Serikali zote mbili wako hapa, watashiriki.
Katika siku ya pili ya shughuli ya kuaga mwili wa rais wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa, kuanzia mapema asubuhi viongozi wa kada mbalimbali wamejitokeza kutoa heshima zao za mwisho, wakiwemo mawaziri, viongozi mbalimbali wa serikali na taasisi pamoja na wananchi. Baadhi ya waliofika uwanja wa Uhuru wameeleza jinsi watakavyomuenzi marehemu kutokana na masuala yaliyokuwa na tija katika serikali ya awamu ya tatu, ikiwemo kuanzishwa kwa mamlaka ya mapato Tanzania.
Kuunda TRA ili tuwe na usimamizi mzuri wa ukusanyaji wa mapato, na ndio ikawa ni msingi mzuri wa kukusanya mapato kwa wingi. Lakini kipindi hicho pia kulikuwa na mageuzi au reforms kwa lugha ya Kiingereza ya maeneo mengi ya serikali, na yote hayo aliyakubali, na matokeo yake ikasaidia kupunguza inflation rate ambayo ilikuwa zaidi ya asilimia 30, ikashuka katika awamu ya kwanza ya Mzee Mkapa kwenye single digit, na awamu ya pili ikashuka mpaka 4.2%.
Viongozi wetu wa vyama vya siasa, tunawaomba kwa heshima na taadhima mliopo. Viongozi wetu wa vyama vya siasa, kwa heshima na taadhima tunawaomba
Pamoja na maelezo ya watu waliofanya kazi kwa karibu na Rais Mkapa enzi za uhai wake, suala la usuluhishi wa migogoro ni alama mojawapo isiyoweza kusahulika katika uongozi wake.
Najiunga katika kuelekea na kutoa heshima za mwisho.
Kushughulikia mgogoro wa Kongo, mgogoro wa Sudani, Sudani Kusini. Tulikuwa naye tunashughulikia Burundi mpaka juzi wakati Mungu anamchukua. Alitumia nguvu zake zote kuhakikisha kwamba Burundi inatengemaa, kutengemaa kule ndani ndo maendeleo. Hakuna maendeleo kama kule kuna mgogoro.
Ukiwa mwandishi wa hotuba, maanake hotuba zile sio zako wewe, unaandaa rasimu, hatimaye yeye ndio anazipitisha, anazikubali na anazisoma.
Kuchukua nafasi hii kutoa heshima za mwisho. Kamishna wa Jeshi la Polisi.
Kwa hiyo lazima umwelewe vizuri na uelewe vipaumbele vyake, anataka nini kufanya watu wajue. Kwa hiyo lazima umwelewe sana.
Dhana ya uzalendo kwa vijana wa Kitanzania inahamasishwa tangu enzi za utawala wa awamu ya kwanza kwa kuwapatia mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa, lakini mafunzo hayo yalisitishwa kwa muda, ila Rais Mkapa atakumbukwa kwa kuyarejesha.
Kwanza tulianza na wale wa kujitolea, baadaye wakaja wa mujibu wa sheria, lakini makundi yote mawili haya yalisimamishwa mwaka 94, yani utaratibu wa kuyachukua makundi yote mawili ulisimamishwa mwaka 94 kutokana na sababu zilizokuwepo wakati ule. Lakini baadaye sasa wakati wa utawala wake, wakati wa kipindi chake, aliona kwamba ni muhimu sana turudishe utaratibu wa JKT. Kwa hiyo alinipa maelekezo kwamba turudi tena katika utaratibu ule ule wa awali wa kuwalea vijana vizuri. Kwa kuwafundisha masuala ya uzalendo, kwa kuwafundisha masuala ya ulinzi na usalama, masuala ya ufundi stadi, ili kusudi wawe ni vijana ambao wako tayari kuitumikia nchi yao.
Maziko ya Rais Benjamin Mkapa yanatarajiwa kufanyika Jumatano kijijini kwake Lupaso, Masasi, Mtwara, baada ya hapo kesho mwili wake kuagwa kitaifa kwenye uwanja wa Uhuru, Dar es Salaam. Esterbella Malisa, Azam News, Dar es Salaam.